Makinika nami wasaa huu ninapoanza hadi pale nitakapotia nukta kwenye kipindi hiki cha Mambo Leo, na nikianza kwa kukusogezea vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo ndani na nje ya Tanzania. Ni pamoja na kwamba Yanga Simba, nani anaibuka bingwa leo? Wana Simba na wana Yanga mko wapi? Nani anaibuka bingwa leo? Dabi ya Kariakoo yazidi kupamba moto, Yanga na Simba kukutana tena ni kichwa kingine cha habari kilichopewa uzito. Simba wajipanga kumnyima Yanga furaha ya mwanzo wa msimu. Simba kumbe mmejipanga kuwanyima raha, mmepanga kuwanyima Yanga raha bwana, mwanzo wa msimu. Na usajili mpya wa Yanga na Simba, nani amefanya usajili bora, ni miongoni mwa kichwa cha habari ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Msimu mpya wa NBC Premier League waanza kwa kishindo. TFF yaingiza mfumo mpya wa kidijitali katika usimamizi wa ligi. Mashabiki wa Yanga na Simba wavamia mitandao kabla ya dabi kubwa. Mashabiki huko kwenye mitandao ni kwa moto. Kikosi cha Yanga versus Simba, wachezaji gani wanaweza kuamua mechi? Na kichwa kingine ambacho kina trendi ni kwamba ngao ya jamii mechi moja lakini ina ukubwa, ikiwa ni mwanzo wa msimu mpya, na mechi ya Yanga na Simba imepangwa kuwa moja ya matukio makubwa ya ufunguzi wa msimu huu hapa. Ni miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito vinavyo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Yes, kabla sijaendelea bwana, ni kuambia kwamba Rais wa Wydad bwana alitoa neno baada ya watu kulalamika kusema imekuwaje mwalimu kasajiliwa Yanga. Ametoa neno bwana, mmeliona neno lake, lakini anaonekana ana furaha sana. Mwalimu mwenyewe anaonekana ana furaha kujiunga na klabu ya Young Africans. Na aliyokuwa rais wake huko Wydad naye ametoa neno lake kuhusiana na hiyo issue. Kwa hiyo tukae tu kwa kutulia. Mr. Yepo anasema kutoka Muscat, Oman, mimi mnyama lakini kichwa kinauma, pole, kunywa maji mengi, kunywa maji mengi, kila kitu kitakuwa sawa. DJ Big anasema hey dear, hi, how are you? Kwa hiyo bwana ndio hivyo, rais ametoa neno huko bwana. Kuna mtu amesema kwa sababu Arajiga ataamua mechi ya leo, basi wao wana uhakika wa kushinda. Basi wacha tuone. Yes, tukigeukia katika vichwa vya habari vinavyotrendi huko barani Ulaya, ni pamoja na PSG na Aston Villa, nani atatoa UEFA Super Cup leo? Ni kichwa kingine kinachotrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Aston Villa kwenye mtihani mzito dhidi ya mabingwa wa Ulaya. Mbappe, Haaland na Lamine Yamal nyota wanaotarajiwa kutawala katika msimu huu hapa. Usajili pale Ulaya, vilabu vikubwa vya saka silaha za mwisho kabla ya msimu mpya. Manchester United watacheza na Leeds, dabi ya Uingereza. Na dabi hii inavutia macho, inavutia mashabiki wengi, inawavutia sana. Na Premier League kwa msimu wa mwaka 2026 2027, vilabu vinavyotajwa kuwa wagombea ubingwa: Arsenal versus Manchester City, ngao ya jamii yaweka msingi wa msimu mpya. Transfer window, vilabu vya Premier League vinaendelea kutumia mabilioni. Deadline day inakaribia, ni nyota gani bado wanaweza kubadilisha klabu? Na UEFA Super Cup ndio tukio kubwa la leo barani Ulaya, wakati dirisha la usajili Premier likiendelea hadi Septemba mosi kwa mwaka 2026. Ni miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo vina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Na katika dabi ya leo bwana, nahodha wa Simba Shomari Kapombe atakosekana kwenye mechi ya leo, hata kuwepo. Kwa nini hata kuwepo?
Takuambia hapo baadaye. Vipi Simba, mko salama? Mmejiandaa kwa ajili ya mechi ya siku ya leo? Tumebaki kuhesabu masaa tu, saa 2:30 sio mbali. Dakika ni 10 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii, ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika channel yetu. Na swali la leo pale YouTube linauliza, Ibrahim Mgunda ndiye surprise ya magoli? Ya Magori, sorry. Ndiye surprise ya Magori. Magori alisema kwamba wanasimba msilalamike kuhusiana na Selemani Mwalimu, wanaweza wakamleta mchezaji bora zaidi, pengine mchezaji ambaye ni bora zaidi kuliko Mwalimu. Kwa hiyo akawaondoa shaka, akawaambia kwamba kuna surprise. Je, surprise yenyewe ni Ibrahim Mgunda au kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akatambulishwa na klabu ya Simba kwa siku ya leo akaicheza dabi? Piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi tutapita na majibu. Nageukia sasa katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi. Kwa uchambuzi wa mechi zilizopita za Simba na Yanga, hasa katika kuelekea ngao ya jamii, ambapo leo kuna vita. Vita ni kali, vita ya leo bwana. Vita ya leo, kocha wa Yanga Manqoba pamoja na kocha wa Simba Steve Barker wataoneshana ubabe leo. Wataoneshana ubabe, nani mfumo wake leo utafanya kazi, nani timu yake leo itaibuka na ubingwa. Okay. Tukianza na klabu ya Yanga, kile kinachoonekana katika klabu hii, Yanga imeingia kwenye kipindi hiki ikiwa na matokeo yanayochanganya katika mchezo wa hivi karibuni wa kirafiki. Walifungwa na Aigles du Congo kwa bao 2-1, jambo linaloonyesha kuwa bado kuna mambo ya kurekebisha kwenye maandalizi ya msimu. Haya, Ikra Iska, haya, asante kwa ujumbe wako. Yes, kwa hiyo Yanga imeingia katika kipindi hiki ikiwa na matokeo yanayochanganya. Walipigwa, lakini sio Yanga tu, timu zote ambazo zimealika timu ambazo zilialika timu nyingine kwa ajili ya siku yao ya kusherehekea kilele chao, nyingi zimepigwa bwana. Lakini picha kubwa ya msimu uliopita ni tofauti. Yanga ilitoa NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2025 2026 ikiwa na ubingwa wao ikiwa ni ubingwa wao wa 5 mfululizo. Okay. Kwa tukigeukia katika ubora wa Yanga mkubwa ni uzoefu na uwezo wa kudhibiti mechi. Na wanapokuwa na nafasi za mpito wanaweza kuwa hatari sana. Changamoto kubwa kwa klabu hii kwa sasa ni kuunganisha usajili, wachezaji wapya na mfumo wa timu kabla ya mechi kuwa na ushindani mkubwa. Hii ni changamoto alionayo Yanga. Watafanikiwa wachezaji wapya, lakini nadhani kwa mechi ambazo tayari zimeshachezwa, mazoezi ambao wamekuwa wakiendelea kuyafanya, nadhani pia wachezaji watakuwa wameshasomana kwa namna moja au nyingine. Tukigeukia katika klabu ya Simba, kile kinachoonekana, Simba pia haijaingia kwenye mchezo huu ikiwa na momentum nzuri kabisa. Yes. Na katika mechi yao ya mwisho ya kirafiki walipoteza bao 1-0 dhidi ya Polisi Kenya. Polisi waliwafunga Simba. Na licha ya hii mechi ya Polisi, Simba katika yale mashindano ya CECAFA hawakufunga goli kabisa. Kwa hiyo hawa wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa wana historia ambayo sio nzuri. Katika mechi tatu hizo walizocheza, ya Simba Day na zile mechi mbili za CECAFA Kagame Cup, hawakufunga goli kabisa. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta picha ambayo sio nzuri kwa klabu ya Simba, lakini leo wanaweza wakafanya mabadiliko. Lolote leo linaweza likatokea kwa sababu tayari wamejifunza kwa mechi zilizopita, wameshajua makosa ni yapi, kama wamerekebisha, na imani leo watafanya vizuri, ambapo wengi wamekuwa wakilalamika kwamba klabu ya Simba tatizo kubwa lipo katika umaliziaji wa nafasi, ndio maana wanashindwa kupata mabao ya kutosha. Kwa hiyo kama mpira wanacheza vizuri kwenye sekta ya Umaliziaji nina imani wanaweza watarekebisha na mambo leo yanaweza yakawa tofauti. Hii inaonyesha tatizo ambalo Simba inahitaji kulifanyia kazi na ufanisi mbele ya lango na namna ya kuvunja timu inayocheza kwa nidhamu ya chini. Kwa upande mwingine, Simba ilikuwa na msimu wenye ushindani mkubwa na imejenga kikosi kinachotarajiwa kupambana pia kwenye mashindano ya CAF. Hapa bwana wanashindana, makocha wanashindana, mimi nina kikosi bora, mashabiki na wenyewe kila shabiki anatetea timu yake. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni fire. Okay, Julius anasema yekaweka kitita cha pesa hapo, sawa. Iskra anasema Simba nawaona Simba hawana hela za kumnunua Fei. Fei hiyo ni mali ya Azam bwana. Tusubirie wakisharudi huku. Tusubirie wakisharudi huku. Lakini ukipita huko kwenye mitandao watu wanakuambia kashamaliza, kasha saini. Kasha saini na Simba, lakini mbona tamko alitoki jamani, au ndo anasubiria dakika 2-3 kabla ya mechi ndio atangaze? Mi taarifa nilizonazo ni kwamba Faisal bado yuko Azam na hajasaini na klabu nyingine yoyote, na bado yupo Rwanda, sorry sio Zanzibar, yupo Rwanda na wanatarajia kurudi leo. Kwa hiyo kama watarudi leo tutaona baada ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo dabi mbili zilizopita zinatuambia nini? Dabi mbili zilizopita kwa hizi timu ambazo zinazoenda kukutana leo, hasa hii klabu ya Simba. Mechi mbili za mwisho za ligi kati yao zilikuwa Yanga. Tukiangalia Yanga na Simba, dabi zao mbili za mwisho zilizopita, Yanga na Simba waliibuka na bao 0-0. Hakuna aliyegusa lango la mwenzake, na mechi hii ilifanyika Machi 1 mwaka 2026. Na dabi nyingine ambayo ilichezwa na Yanga na Simba ilichezwa tarehe 3 Mei kwa mwaka 2026, ambapo Simba iliibuka na bao 2 na Yanga wakaibuka na bao 2. Kwa hiyo 2-2 wakatoshana nguvu. Na mimi nishasema kwenye utabiri wangu bwana, siku ya leo wanaweza wakatoshana nguvu kwa bao 1-1, kwa sababu kila mmoja ana pressure, kila mmoja anataka kuonesha ubabe kwa mwenzake. Kila timu inataka kuonesha kwamba wachezaji wake ni wazuri, imesajili wachezaji wazuri, ina kikosi kizuri, na kila timu inataka kuanza msimu vizuri kwa ushindi. Kwa hiyo leo, mechi ya leo, nadhani mechi ya leo kati ya mechi ambazo zitakuwa ngumu ni leo pia. Na ili mechi sasa ilainike, ichangamke vizuri, timu ambayo itafanikiwa kufunga bao la mapema nadhani itachangamsha timu nyingine, mambo yatakwenda, mambo yatakuwa ya moto sana. Hii ni ishara muhimu. Dabi ya Kariakoo mara nyingi haiamuliwi na ubora wa jumla wa msimu pekee. Katika bao 0-0 Yanga ilionyesha nidhamu nzuri ya ulinzi, huku katika bao 2-2 timu zote zikionyesha uwezo wa kushambulia, lakini pia kuacha mianya. Muwe makini jamani mnaoingia uwanjani. Adui yako yeye akiona upenyo kidogo tu anapita nao. Kwa hiyo sasa mweke umakini nyie timu mnaoingia uwanjani, kama mnataka ushindi au hutaki basi hutaki nyavu zako ziguswe, umakini unahitajika zaidi. Hoja kubwa ya kuzungumza ni kwamba kwa nini Simba na Yanga zinafanya vizuri kwenye mechi nyingi lakini zinapata ugumu kumaliza dabi? Yaani ukiangalia mechi nyingi Simba inakuwa inashinda, Yanga inakuwa inashinda kwa hizo mechi nyingine na zikicheza na hizo timu nyingine. Lakini ugumu unakuja wapi kati ya ugumu unakuja wapi kwenye dabi? Simba na Yanga zinapocheza, kwa nini huwa inakuwa ni mechi ngumu? Kwa nini ugumu huwa unapatikana hapo? Kwanza kunakuwa na pressure ya dabi, ni miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kusababisha kwamba mechi ya dabi ya Simba na Yanga ikawa ngumu. Kuna tahadhari ya makocha kutopoteza, yani ile kocha anakuambia ni afadhali mkajilinda, yani ni afadhali msifunge goli kuliko mkafungwa. Tahadhari hizo. Kuna ufanisi wa washambuliaji, kuna midfield battle, kuna makosa madogo ya mabeki, kuna impact ya wachezaji wapya na kuna mentality ya dakika 15 za mwisho. Kwamba zile dakika 15 za mwisho sasa Huku mwanzoni kama hamjafunga basi jitahidini zile za mwisho, fanyeni, pambaneni kwa namna yoyote, ushindi upatikane. Au kama mmefungwa basi zile dakika 15 za mwisho jitahidini mlinde lango lisije likaingia bao jingine, alafu mchezo ukabadilika. Na jambo la kuvutia zaidi ni kwamba timu zote mbili zimepoteza mechi zao za mwisho za kirafiki. Wanasema kwamba mgeni amekuja anataka, mwenyeji anataka mnunulie soda, lakini mgeni akadai pesa yake. Anasema hapana, mimi soda situmii, lakini hiyo 700 nipatie, nina kazi nayo. Kwa hiyo timu zote hizi ambazo zinacheza leo zimepoteza katika mechi za kirafiki, hivyo ngao ya jamii inakuwa kipimo cha kwanza cha kweli cha maandalizi ya msimu mpya. Kama mnakumbuka, nadhani wiki iliyopita mashabiki wengi walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na Ibrahim Doumbia wa Simba, kwamba hachezi vizuri, hafungi mabao, yani kila mmoja akawa anasema lake. Lakini kocha wa Simba Steve Barker yeye alisema kwamba bado ni mapema kuhukumu, lakini akasema mkitaka kuanza kuhukumu basi mzingatie mechi hii hapa ambayo inachezwa leo, mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga. Okay, kwa hiyo bwana, dabi ya leo kila mmoja ana pressure kwa namna yake, na ukiangalia kwa asilimia kubwa pia mashabiki wametulia, mashabiki wametulia, zile mbwembwe mbwembwe zote hakuna, wametulia, wanasubiria kuona ni kitu gani kitakachojiri kwa siku ya leo. Lakini naamini kwamba kungekuwepo na timu ambayo imeshinda, timu ambayo imeshinda mwenzake, mambo yangekuwa tofauti. Yaani watu sasa hizi wangekuwa wanajivunia timu yao kwamba itafunga na mambo kama hayo, lakini kwa kuwa zote zilifungwa, wanaona ni kama hakuna mbabe, wote walipigwa. Kwa hiyo leo tunataka tuone ubabe uko wapi. Iskari anasema wakienda kwenye penalty nani atashinda? Iskra, yani una pressure. We kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa, japokuwa mechi ya leo inawezekana ikawa ni mechi ngumu, lakini mambo yataenda sawa sawia. Hii ni katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi. Tumeangalia mechi zilizopita kwa hizi klabu ambazo zinaenda kukutana leo. Okay. Lucia anasema ni ya saa ngapi? Ni saa 2:30, saa 2:30 usiku mechi ndio inachezwa pale Zanzibari. Yaani hapo nikawaza, yani ingekuwa kuna timu imeshafunga ungesikia haya watakaoshindwa huko, watakaoshindwa kurudi na ushindi, basi warudi na vijora au waje wakiwa wanatuimbia taarabu. Lakini sasa hivi kimya, kila mmoja kajituliza kwa namna yake.